Yes, mtazamaji wa Bona TV kwenye mjengo wa Nisha ambao ameuzindua siku hii ya leo maeneo ya Mbezi Goba. Tumefurahi, tumeenjoy, tumekula, tumekunywa. Sasa tuko na mama mjengo rasmi. Nisha, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Yeah.
Hongera kwa hatua kubwa ambayo umeifanya.
Asante sana.
Sana. Hebu natamani uongee kitu kwa sababu ni siku ambayo una furaha sana leo.
Kikubwa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifikisha siku hii na kuweza kutimiza ndoto yangu ambayo nilikuwa naitamani siku nyingi. Mwambie DJ kidogo apunguze nanili. Inatamani nicheze bure. Au ni sawa?
Sawa, jisikie, fanya unavyotaka siku yako leo.
Okay, namshukuru Mwenyezi Mungu, namshukuru mamangu, nashukuru marafiki zangu, nashukuru ndugu wangu. Ehe, wote wameniwezesha kufikia hapa nilipo pamoja na juhudi zangu na mashabiki zangu pia.
Nisha, wakati unatoa speech ulisema ulijinyima kwa muda wa miaka 5 ukapoteza kipaji chako kwa ajili ya kulifanya ile. Kuna mtu alikushauri ama mwenyewe tu ulikaa chini ukaona nini ukaamua ufanye hiki?
Ni mimi mwenyewe kwa sababu nilitaka ku move forward, nifanye kitu ambacho I wish kukifanya, na nikiona mtu anafanya basi natamani. Yeah.
Kwenye maendeleo ya mwanamke lazima mwanaume anakuwa yuko nyuma. Maybe pia kuna mtu anaweza akasema Nisha sio kweli. Kuna mtu ambaye amemwezesha kufanya hiki. Tuweke wazi kwenye hili kwamba ulifanya nini, ukapita wapi, ukaingia wapi, leo tunakuta kitu kikubwa kama hiki.
Tukizungumzia mwanaume, wengi wanahisi boyfriend au mume na kadhalika. Lakini kwangu mimi mwanaume labda marafiki, kwa sababu nina marafiki wengi wa kiume. Pia wana mchango wao kiushauri, kimawazo na vinginevyo. Yeah.
Thamani ya mjengo wako shilingi ngapi mpaka mmefika leo tunaona umezinduliwa?
Sija note down chini ni kiasi gani, lakini nishatumia more than milioni 100 na
Ni muda gani tokea umeanza kuijenga mpaka leo imekamilika? Miaka mingapi?
ni miaka 3. Nimenunua kiwanja 2019, nimeanza kujenga 2020 na hii 21 nimezindua.
Kwa nini uliacha kufanya sanaa ukaamua kujenga na hukuweza kufanya vitu vyote kwa pamoja?
Kwa sababu nilikuwa nikiishi sana maisha yale unatumia pesa nyingi kuliko kile ambacho unakipata. Unakaa nyumba unalipa 500,000, 700,000 kwa sababu tu wewe ni star. Sio, unanielewa eh? Kwa hiyo unajikuta kwa mwezi unapata kiasi hiki, lakini unatumia zaidi ya kile ambacho unakipata. Au baada ya miezi 6 unapata kiasi fulani, lakini unatumia more than that. So unaweka effort nyingi kwa ajili ya kuishi maisha luxury. Umeshanielewa? Kwa hiyo niliamua kujinyima, kuna baadhi ya vitu niviache. Umeelewa? Nikaacha social medias, nikaacha kikis, nimeacha vitu vingi sana. Nikaacha kuji expose kwenye mambo mengi ili leo hii niweze kutimiza ndoto yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kuisikia.
Before ya leo ulikuwa unaishi wapi na ulikuwa unaishi kwenye nyumba ya kupanga?
Of course nilikuwa naishi Mikocheni, nilikuwa nalipa 750,000 kwa mwezi. Hiyo ndio nyumba ya mwisho kupanga bei kubwa. Baada ya kuzinduka pale, kwa nini nalipa hela hii? Kwa mwaka nalipa milioni 7 na why? Umeelewa? Nakumbuka binti yangu Ibtisam aliniambia, mami, mami, haya sio maisha. Mimi nahitaji niwe na kwangu. Mimi nahitaji ni hapa kwetu, hata marafiki zangu wakija hivi vile. This is not our life. Nilikuwa naishi gorofani, kuna kila kitu, yani nyumba na apartment ina kila kitu ndani ya AC, full furnitures na kadhalika. So nikaona kwamba hadi binti yangu anaongea hili swala, kwa hiyo hichi kitu sio sahihi. Kwa nini ufanye kitu kwa kufurahisha watu kwamba you have a good life and that's not your life. You understand? Kwa hiyo nikaamua kuna vitu niviache. Moja wapo ni kugawa nusu kwa nusu ya kodi ya nyumba. Kutoka kwenye nyumba nzima niliamua kwenda kukaa chumba na sebule Goba. Nilivyoenda kukaa pale, hela ambayo ilizidi ile kwa ajili ya nyumba ile iliyopita ndo nikaamua kununua hapa. Kwa hiyo nikaweza kumanage kuishi vile, nyumba ilikuwa haina network, haina nini, lakini niliamini kwamba siku moja Mwenyezi Mungu atatimiza kile ambacho nakihitaji. Yeah, na leo hii ameweza kutimiza and I'm so happy for that.
Kiwanja ulinunua shilingi ngapi?
Milioni 17.
Nisha, tayari sasa umemaliza kile ambacho ulikuwa unakipambania ndani ya miaka yako 5. Then tayari unarudi rasmi kwenye game la sanaa, na maanisha kuimba, kuigiza, kuchekesha.
Tofauti na wasanii, mimi ni producer ambaye nimekuwa nikiandaa filamu zangu nyingi, nimekuwa nikiandaa music zangu na nikiandaa show. Yeah, kwa hiyo kurudi inahitaji muda, inahitaji kuwekeza, inahitaji akili, inahitaji kusoma, inahitaji kujifunza, inahitaji kujua watu wanahitaji kitu gani. I am ready to do that kwa sababu kitu ambacho kilikuwa nakihitaji kimeshatimia na wategemee hiko, lakini inahitaji nafasi ya kuweza kufanya kile ambacho wamekizoea kutoka kwangu.
Nisha, kuna asilimia ngapi ya hela ambayo ulidanga au ulichuna kwenye nyumba?
Sijawahi kuingiza hela ya kudanga kwenye nyumba yangu. Nimeingiza kwa kufanya kazi kwa bidii. Mimi naamka asubuhi, naamka saa 11 kila siku. Nafanya kazi mpaka my mom ananiambia, "My daughter, you need to sleep. Unatakiwa ulale." Hapana, haya sio maisha. Mimi naamka saa 11, nalala saa 9, sometimes saa 8. Nalala masaa 2.
Nisha, nyumba tayari. Kitu gani kingine ambacho umeplan hapa kipo kwenye ndoto zako unatamani kukifanya kwa ukubwa kama hiki?
I need to have a family. Yeah, ni ndoto ya kila mtu. Nimekaa muda mrefu mpweke. Kila siku nimekuwa nikijitangaza I am single na kadhalika. So I need to have a family, kumpa mtoto wangu heshima kwamba ana baba, ana hiki, ana kile. Sihitaji mimi sina tamaa ya kuhitaji vitu vikubwa sana. All I need from God ni happiness. Yeah, niwe na furaha, niwe na good family, ina masikilizano na kadhalika. Na biashara ziende vizuri.
Familia ikaja ukaolewa, alafu jamaa akataka uende kwake kwa sababu ni kawaida kwenye Uislamu mwanamke akiolewa afuate mwanaume. Utauacha mjengo?
Mi nimesoma dini na inasema arijalu kawamuna la nisai. Kwa hiyo mwanaume ni kiongozi wa mwanamke. Kwa hiyo atakapoenda mume wangu na mimi nitaenda huko huko.
Chochote cha kumalizia kuhusiana na ile la leo?
Nimefurahi kwa watu wote ambao wameweza kuniitika leo hii kuja hapa kusherehekea na mimi siku yangu hii kubwa. Kwangu ni kubwa, mwingine anaweza kaona ndogo, lakini kwangu mimi ni kubwa, na nawaomba usinichoke na waendelee kusapoti na mimi nitaendelea kuwasapoti na wao pia.
Mimi nikushukuru kwa muda wako na hongera tena.
Asante sana.
Nisha amemaliza, ameweza. Mjengo umegharimu zaidi ya milioni 100, kiwanja milioni 14. Bona TV, mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera Wanda Kid.